Mimi kwa mweusi. Mimi ndo rangi yangu nilozaliwa nayo, sijichubui wala nini.
Zidi kung'aa.
Sipaki mkorogo wala nini.
Kutamu huko.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejiandaa vizuri kwa mchezo ambao unakuja mbele yetu na Uganda.
Hongera kwa kuita kwa mara nyingine kwenye timu ya taifa. Kwanza, wajionaje na hali mwenyewe mpaka hivi sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri na kwa sababu wachezaji wako wengi nishinda Tanzania hapa. Kwa kupata bahati kama hivi kuja kuwakilisha timu inabidi uje uwakilishe timu vizuri.
Hassan Kessy mwenyewe anajiona yuko tayari kwa ajili ya mchezo?
Ya, mimi niko muda wote kwa mapambano, ndio maana nimekatiwa tiketi kuja huku.
Unauzungumziaje mchezo wenyewe dhidi ya Uganda? Ni timu ambayo imekuwa ikitusumbua mara nyingi.
Ni mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa sisi tumejipanga vizuri na tuna wachezaji wengi wazuri na tumeamini kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri.
Nakwambia Watanzania labda
Watuombee tu kila la heri, tunapoenda huko tukafanye vizuri. Wapi? Zambia. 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 Ni kawaida tu, yani ni vitu vya kawaida tu kupata vitu kama hivyo. Ni mwenyewe ukijishajielewa basi unapata vitu kama hivyo tu. Ndio hivyo, yani mimi nimefurahi tu kuona kwamba nimeonyesha kitu ambacho watu wanakipenda na nimeenda kuwakilisha kama Tanzania, Mtanzania ambaye anacheza kule, basi niende nilichokifuata. Ni malengo tu ambayo nilijiwekea. Mimi naombea kila la heri, waniombee tu dua nini, support zao. Kambacho kama kuna kitu nitakosea, natakiwa waseme. Wasongee huku pembeni. Unajua kuna ile ukiwepo hapa naongea naye, nikitoka tu nasonya. Ana nini yule? Ndio hivyo. Hapana, mimi nacheza beki tu. Mimi nacheza beki. Nikiambiwa winga mimi nacheza, nikiambiwa sijui wapi mimi nacheza. Kokote nitapoambiwa kacheze mimi nacheza. Mapokezi wanapokea vizuri. Mapokezi wanataka uwanjani tu. Wafanyie kazi basi, hakuna kitu kingine. Ukimaliza pale kwenye mechi kila mtu anajua nani yake. Hakuna kitu kingine, si nitakufuata sijui bwana. Pale ukimaliza tu beba begi lako nenda nyumbani kwako kapumzike. Ni kupambana tu na kuweka nia basi. Wasisikilize maneno ya watu.